Unajua kama msaada wa yai moja unaweza ukabadilisha historia ya familia shwari. Yai moja hili hapa, yai hili moja tu, njoo. Huyu ni kijana ambaye alimsaidia dereva wa lori, dereva wa lori alimpa yai. Dereva akasema sina pesa na njaa inaniuma, akampa na akakubali kuondoka. Yai hili moja ambalo limeenda kubadilisha maisha yake. Alikuwa hasomi, naenda kumsomesha yeye pamoja na dada yake. Yaani yai hili moja limeweza kubadilisha maisha ya kwake yeye pamoja na dada yake pamoja na familia, kwa sababu nilipokutana naye kaniomba vitu viwili tu. Kaniomba mtaji wa kuwapa wazazi wake, kaniomba na kwamba anataka kusoma shule. Yaani kaomba vitu hivi viwili ambavyo vimeweza kusababisha yeye pamoja na dada yake pamoja na familia nzima ikabadilisha maisha yake yote. Kwa hiyo usiache kutenda wema, usiache kuwasaidia watu, usiache kufanya kitu chema kwa kutegemea utalipwa. Fanya wema, ondoka zako, malipo yatakuja yenyewe automatic. Ili yai moja limeweza kusababisha leo hii mimi natoka safari zangu, natoka Dar, namfuata yeye mpaka Zambia kwa ajili ya kumuona na kumchukua kumpeleka shuleni. Mpango wangu ulikuwa nimchukue nimpeleke akasome boarding Dar es Salaam au Mbeya mjini, lakini wazazi pamoja na yeye imeonekana kwamba wanatamani kuendelea kubaki na mtoto wao atoke shule arudi nyumbani, yaani maisha yale ya kawaida ya kila siku. Hawatamani kuona mtoto ameenda boarding. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema kwa msaada wa yai hili peke yake ndio ambalo limesababisha leo hii yeye, dada pamoja na mama, baba wakapata msaada wa baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo wewe unatizama hii video na kuonyesha au na kuambia haya ninayokuambia, ili usiache kutenda wema, kwa sababu wema unalipwa na mabaya yanalipwa. Kama kuna mabaya unafanya, basi jua malipo yake ni hapa hapa duniani, na kama kuna mema unafanya, basi jua malipo yake ni hapa hapa duniani. Umeelewa Laure? Kwa ule wema mmoja ambao ulitoa yai, unanielewa? Kwa wema mmoja ambao ulitoa yai ukampa mwenye njaa, lile yai ndo limekuletea mayai, limekuletea mafuta, limekuletea mchele, limekuletea unga, limekuletea sijui chumvi, sukari, limekuletea shule. Umeelewa? Lakini pia wewe ndo unasababisha dada arudi shuleni. Umeelewa? Lakini wewe ndio unayesababisha baba apewe nini? Mtaji. Umeniambia unaomba shule na nini? Na mtaji wa baba, si ndio? Kwa hiyo ule wema uliofanya ndio ambao unaenda kuleta manufaa kwenye familia. Kwa hiyo usiache kufanyaje? Kutenda wema, si ndio? Haya, tubebe baadhi ya vitu tuende navyo nyumbani. Au unaweza kubeba vyote? Ndio, nionyeshe yai. Yai nilitoa wapi? Vyote hivyo. Vyote hivyo. Haya. Huu mchele unaweza kubeba? Au unaweza kubeba vyote? Ndio, nionyeshe yai. Yai nilitoa wapi? Vyote hivyo. Vyote hivyo. Haya. Huu mchele unaweza kubeba?
Basi tunaenda kununua mengine sasa hivi. Umesikia? Tunaenda kununua mengine sasa hivi. Kwa hiyo niko Zambia huku, kumbe sio Tunduma bwana, ni Zambia. Wametoka upande wa Tanzania kule, wako huku Zambia. Wakutana na Laurent hapa. Nipe tano. Usiogope. Umesikia? Nimekuja kuchukua nikupeleke wapi? Wapi? Shule. Eh? Haya, twende panda kwenye gari. Naweza mkakaa hapo? Bana, niko Zambia leo. Niko Zambia na Dogo Janja. Toa hiyo gari twende tuondoke.